Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Kiitikio. E Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako. Naam, wataziimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Kiitikio.
Somo la waraka wa Yakobo sura ya 4 aya ya 13 hadi ya 15. Haya basi, ninyi msemao, leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Walakini hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Badala ya kusema, Bwana akipenda, tutakuwako hai na kuwa hivi au vivyo. Neno la Bwana.
Nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 17 aya 11 hadi aya ya 19. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita kati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimojawapo, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajioneshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akashukuru. Naye alikuwa ni Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Karibuni tutafakari neno la Mungu tunaposali kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufunga mwaka huu na kuanza mwaka mwingine. Tunasali misa ya shukurani. Basi kabla sijaanza kueleza yale ambayo nimeandaa kama mahubiri, niwaombe leo mnivumilie. Ni mara chache sana huwa nahubiri marefu, lakini leo nitajaribu kuhubiri marefu walau kama dakika 40. Kwa hiyo mnivumilie kidogo, na imani hamtasinzia. Upendwa, nianze kile nilichoandaa, nianze kwa mfano. Mazingira fulani kulikuwa na mtu mmoja. Huyu alikuwa ni mcha Mungu sana, na kila mara alisali na kumwomba Mungu ampe nafuu katika mahangaiko, katika mashida zake.
Amjalie mafanikio kama wengine. Ilipofika mwanzoni mwa mwaka, akaenda kwa kanisani, akapiga magoti, akasali na kumwambia Mungu, Mungu nakuomba mwaka huu unaoanza na mimi fungua milango ya baraka kwangu kama unavyofanya kwa wengine. Nijalie yale yote ninayotamani kuyapata maishani kwa mwaka huu niyapate. Najua Mungu wewe ni Mungu mwenye haki na Mungu mkarimu, na na imani utanijalia. Asante Mungu. Akatoka kanisani, akaendelea kusali, lakini akakaa akisubiri Mungu amtendee kama alivyomwomba. Bahati mbaya, mwezi wa kwanza ukaisha, wa pili ukaisha, wa tatu, wa nne, hatimaye mpaka mwezi wa 12 aliyoomba kwa Mungu hakuyapata. Tarehe kama ya leo ya mwezi wa 12 mida ya jioni, akasema ngoja niende kanisani nikasali na kumwambia Mungu yaliyomo moyoni mwangu kabla sijaingia mwaka mwingine. Akaenda kanisani akiwa mwenyewe, akasogea karibu na tabernakulo, akasali, anamwambia Mungu, E Mungu, nakuomba siku nyingine Mungu uache upendeleo. Mimi Mungu nimekuomba na nimefunga na kusali mwaka mzima, lakini mimi Mungu hujanipa. Tazama, kuna wengine Mungu amewajalia hili, wengine amewajalia haya, wengine wamepata majumba, wengine wamenunua magari, wengine wamefanikiwa kwenye biashara zao, wengine hata afya njema wanazo, lakini mimi Mungu nimekuomba hukunipa. Sikulaumu wewe Mungu, lakini naomba siku nyingine uache upendeleo. Asante, na imani ujumbe umeusikia. Akamaliza, akatoka kanisani, akaenda. Wakati anarudi nyumbani, kufika njiani akakutana na kiwete ambaye anatembea kwa kujiburuza chini hivi, lakini jicho lake moja lilikuwa limechomwa na mti ni chongo. Lakini kiwete akamsalimia kwa furaha. Yule bwana akamwangalia, kisha akarudi kanisani, akaenda kumwambia Mungu, Mungu, nilikuwa nakutania, kumbe Mungu utaniwi. Tazama Mungu, nalalamika mimi, hujanijalia haya, hujanijalia haya, hujanijalia haya, lakini mimi Mungu, ukijilinganisha na wengine, mimi nina afadhali. Nimemtazama yule kiwete ambaye hawezi hata kutembea, anajiburuza, lakini ana amani na furaha. Mimi nimejaa masikitiko na moyo una majonzi. Mungu, nakuomba unisamehe. Kisha akatoka kanisani. Leo tunasali kumwambia Mungu asante. Kila mmoja ana sababu ya kumwambia Mungu asante. Hata kama huu mwaka ulikuwa na changamoto fulani katika maisha yako, katika maisha ya wapendwa wako, bado una sababu ya kumwambia Mungu asante. Kabla sijaenda mbele zaidi, nirudi nyuma, nianzie kwenye masomo. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza tumetoa kutoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 6 aya 22 hadi ya 27. Inaitwa ni baraka za kikuhani Za Haruni. Kwa nini Haruni anatoa baraka za kikuhani? Tuangalie kwa haraka haraka kitabu cha Hesabu. Ukisoma Biblia ya Kiebrania, hiki kitabu hakiitwi Hesabu. Kwenye Biblia ya Kiebrania hiki kitabu kinaitwa ni Jangwa. Kwa lugha ya Kiebrania inaitwa Bamidbar. Maana yake ni jangwa au Kiingereza inaita wilderness. Kwa nini inaitwa jangwa? Ni jangwa kwa sababu kinaeleza yale ambayo yalitukia wakati wana wa Israeli wako jangwani miaka 40 wakitoka Misri kwenda katika nchi yao ya ahadi. Lakini sisi tunakiita kitabu cha Hesabu. Kwa nini tunakiita kitabu cha Hesabu? Tukielezea juu ya sensa ambayo inatajwa katika kitabu hiki kuanzia mwanzo wa kitabu, lakini pia sura ya 26 ya kitabu hiki kuna sensa ambayo imefanyika. Katika haya mambo yanayosimuliwa humu yalitokea jangwani miaka 40, ambapo wana wa Israeli walipokuwa jangwani na wasafiri, ilifikia hatua fulani wakawa na maisha magumu, hali mbaya, wakalia na kumning'inikia Mungu. Musa, mshenga kati ya Mungu wa wana wa Israeli na Mungu, alifanya kazi kubwa ya kuwatuliza, aidha kuwatuliza wao na wakati mwingine kutuliza hasira ya Mungu. Lakini mwishoni ilidhihirisha kwamba Mungu ndiye mkombozi wao. Na hivyo kati ya mambo mengi yanayosimuliwa katika kitabu hiki, mojawapo ni hiyo inaitwa baraka ya kikuhani ya Haruni. Na hii baraka inaeleza nini? Inaeleza kwamba makuhani watawabariki watu kwa baraka ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Baraka hii inatukumbusha mambo yafuatayo, kwamba Mungu mwenyewe ndiye anatujalia afya, mafanikio, ulinzi na usalama. Vyote vinatoka kwa Mungu. Afya, mafanikio, ulinzi na usalama, vyote vinatoka kwa Mungu. Lakini pia inatukumbusha kwamba kwa neema na huruma ya Mwenyezi Mungu, Mungu anatuvumilia pamoja na madhaifu yetu. Yuko tayari kurekebisha makosa yetu. Na zaidi hasa anatupatia baraka zisizokuwa na kikomo hata kama tunamkosea. Hizi ndizo baraka wanazoahidiwa wana wa Israeli. Hata kama wanamkosea Mwenyezi Mungu, Mungu bado anaendelea kuwapa baraka, bado anaendelea kuwapa ulinzi, anawajalia afya na mengine. Somo letu la pili tumelitoa kutoka katika waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura ya 4 kuanzia aya ya 13 na kuendelea. Kifupi, katika sura hii tuliyosoma, Mtume Yakobo anapoandikia Wakristo anawakumbusha mambo yafuatayo, kwamba Wakristo wasipange mambo yao kama vile Mungu hayupo, kama vile wao ndio wamiliki wa mambo yajayo. Usipange mambo yako kama vile Mungu hayupo, kama vile wewe ndio mmiliki wa mambo yote mpaka yajayo. Zaidi hasa, wasiishi kama vile maisha yao duniani hapa ni ya milele. Jambo la muhimu ni kutenda mapenzi ya Mungu, sio tu kuangalia mafanikio yako ambayo kwa akili za binadamu yanafikia ukomo.
Sasa Wakristo walio wengi wanajikita kutafuta mamlaka, mali, vyeo na kadhalika. Na zaidi hasa wanajisahau katika kutafuta wokovu wao. Haya ni mambo ya kidunia, inaitwa ni mundane spirit, na hii inapingana na mpango wa Mungu. Mungu anatazama yote haya na anawakumbusha kwamba yeye ndiye mwenye hukumu na yeye ndiye mwamuzi. Somo letu la Injili linatupeleka katika jiografia ya Israeli, safari ya kutoka Galilaya kwenda Yerusalemu, kutoka kaskazini kwenda kusini. Na hii ni safari ya kupitia kipindi cha Yesu. Sasa hivi zimeshaongezeka njia. Kipindi cha Yesu kulikuwa na njia mbili za kutoka kaskazini kwenda kusini, njia mbili, njia fupi na njia ndefu. Njia ndefu ilikuwa ni ya kutoka Galilaya unakwenda mpaka mlima Tabor, unazunguka kwenye jangwa Yesu alikojaribiwa, unaenda karibu na mto Yordani, unaingia Yerusalemu kupitia kaskazini magharibi. Hiyo ilikuwa ni njia ndefu, lakini Wayahudi wengi walipendelea hiyo. Njia fupi ilikuwa ni ya kutoka Galilaya, hasa Kapernaumu, unaenda unashuka, unapita kabla hujafika Yeriko, unapita hapa katikati kwenye kijiji cha Samaria, alafu unafika Yeriko, unaacha njia kwenda Betania, unashuka sasa unaingia Yerusalemu. Hii njia Wayahudi wengi walikuwa hawaipendi kwa sababu ya uhasama uliokuwepo kati ya wao na Wasamaria. Waliwaona Wasamaria kama wapagani, na hivyo kutoka kaskazini kupita kwenye nchi ya Wasamaria, unapoenda hasa Yerusalemu hekaluni, hapa katikati ukigusana na Wasamaria, ukikutana na Wasamaria unatiwa najisi. Bora upitie njia ndefu. Leo Yesu yuko njiani na wanafunzi wake, wamepitia njia fupi. Wanafika Samaria, pale wanakutana na wakoma 10. Na hawa wakoma 10 kwa tamaduni za Kiyahudi walikuwa wametengwa kwenye kijiji cha wakoma. Unapomwona Yesu wanapiga kelele, "Ee Bwana mkubwa, uturehemu." Manake tunakuomba utuponye. Na Yesu anawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Maana yake nendeni kwa makuhani wawakague, waone kwamba mmepona, waruhusu kujichanganya na wengine. Wanavyokwenda njiani wanagundua kwamba wameponywa. Ni mmoja tu anarudi kumwambia Yesu asante. Kwa mazingira ya kawaida ningelikuwa mimi ndo nimetenda muujiza wa hivyo, halafu nimeponya wengine wa kurudi pale pale, ningegeuka ukoma na uwarudie, ile siku nyingine wajifunze kushukuru. Lakini hizo ni akili za kibinadamu. Mwisho Yesu anauliza, hawakutakaswa wote 10? Hawa wengine wako wapi? Wapendwa, mimi na wewe tumekuja mbele ya Mungu kutoa sadaka ya Ekaristi. Ekaristi maana yake ni shukrani, kumwambia Mungu asante. Asante kwa yote uliyotujalia kwa mwaka huu na changamoto zake. Na tuna sababu kushukuru ni kuomba tena. Tunamuomba Mungu atujalie mwaka mwingine kwa mapenzi yake uwe mwaka wa heri na baraka katika maisha yetu, katika maisha yetu.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.